Mm. Mm. Huku sasa hawawezi iba.
Tusaidie tu.
Badala wajengee classes, stima ndio wanawekea kwa hizi structure.
Kwa sababu hakuna stima, ndio tupata hizi solar.
Tembeni, haina shida. Fungua sasa.
Hii shule yetu ilikuwa mbaya sana wakati nilikuja hapa kama mzazi. Tulikuwa tunataabika sana na mjengo, lakini kwa bahati mzuri tukapata mwalimu kutoka huko Malalani akaja hapa. Mwalimu akatusaidia sana. Tulikuwa tunateseka sana, hata wazazi hawakuwa wana mpango wowote wanaweza kujenga hii shule. Unajua huko kwetu ni umaskini sana, watu hawana kazi. Sasa pesa ya kupata ili waweze kujenga hii shule ilikuwa na shida sana, lakini mwalimu alipokuja sisi tukawa na furaha sana kumuona kwa vile alikuwa na malengo yake. Sasa ukiangalia haya madarasa, hii ndio ilikuwa watoto walikuwa wanasomea.
Sasa yameezekwa kwa matope.
Yameezekwa kwa matope, na hata ukiangalia ile mabati yenyewe ni ya zamani, unaona imeingia huko zamani sana. Sasa sisi tuko na furaha sana kumuona huyo mwalimu ametusaidia, na tulipopata mwalimu alipopata donor wa kujenga hii shule, tuliandika iwe mwalimu aliandika hizo proposal na akatuma, tukapata huyu donor Wahindi wakaja wakatujengea hii shule. Sasa mnaona ile mjengo ni mzuri. Sasa wametujengea na wamemaliza, walijenga nini, darasa 7.
Kwanza ni wazazi wenyewe wa hii area hii, wengi walikuwa wanasomesha watoto katika shule jirani, lakini siku hizi mwaka huu wa 2020, mwaka wa 2019 walirudisha watoto wao hapa kwa sababu tumepata madarasa, pia tumepata maji.
Sasa watoto wao wazazi wakati huo huko mbeleni walikuwa wanaogopa sababu watoto walikuwa tunafunza katika chini ya mti wanachomeka na jua, lakini siku hizi walileta hapa kwa sababu ya madarasa pia, sababu wanachota maji hapa na hawaendi mbali sana, wanafurahia, hata wanasema wataongezea watoto. Mimi kama mwalimu wa chekechea nilikuwa nafunza watoto 9, watoto 8, hata wakati mwingine naambiwa wewe unaharibu, unasomesha watoto 8 na kuna mwingine anasomesha watoto 100, ni unaharibu wakati. Lakini siku hizi niko na watoto 28 katika Ngumbwa. Sasa naona hiyo ni improvement. Watoto wamekuja wengi na bado wanaendelea na kuongezeka. Na tulisumbuka sana sababu tulikuwa tunafunza watoto katika matope, na lakini tulipata mwalimu mkuu wakati huo alishughulika, lakini mwaka wa 2018 tukapata mwalimu mwingine anaitwa Peter Mwema Nzamuli. Alitusaidia sana sababu tuliandika proposal wazazi na tuliita hata watu wengine na tukazunguka tukapata shirika inaitwa Jeshi Ram ikatusaidia ikatujengea mijengo mizuri sana. Sasa watoto wakati huo tulikuwa watoto wachache, nilikuwa nafunza watoto wawili watatu kwa darasa, lakini wakati huu watoto wamekuwa wengi, walikuja wengi kwa sababu tumepata madarasa ya kutosha na madarasa yenyewe ni kubwa. Sasa tunakaa tunafurahia watoto wanakaa kando, kama wakati huu wa hii shida ya COVID-19, sisi tunaweza kusomesha sababu watoto wetu ni 15, 16 hivi kwa darasa, na darasa yenyewe ni kubwa.
Wakati nilikuja hapa hii shule nilipata ilikuwa kwanza ilikuwa imefungwa na sub county director wa education Mutitu, kwa sababu ilikuwa na haijameet ile learners safety. Sasa wakati nilikuja hapa niliweza kuangalia ile shida tulikuwa nayo hapa. Nakumbuka kuna siku moja niliona watoto wakiniita wakiniambia kwamba darasa hizi za matope kuna nyoka ameingia. Alafu wakati niliendelea kukaa nikaona hai, hiyo kitu ni kitu si ya kufaa. Kwa hivyo kwa hayo mawazo nikaona kwa vile mimi ni I'm undergraduate student from Mount Kenya University. Na tumeweza kupitia mambo ya research proposal writing, nikasema nitaweza kuandika proposal ili tuweze kuangalia kama tunaweza pata mfadhili aweze kusaidia hii shule. Kwa nini nilikuwa na hiyo, nilipata hiyo mawazo? Nilisema kwa kawaida sisi kama wafanyakazi wa serikali saa zingine tunaweza kuwa tunasema hii shule ni ya serikali, lakini bila kusahau wakati tuko hapa sisi tunawakilisha serikali. Kwa hivyo kama vile rais wetu amekuwa akituambia sisi tunapaswa tuwaangalie wananchi, tupewe huduma na tujue wananchi ndio wateja wetu. Kwa hivyo nilipatwa na hiyo moyo na niliweza kuandika hizo proposal, nikapitia kama ni provincial administration kutoka kwa assistant chief mpaka nikaenda kwa deputy county commissioner, nikatumia ofisi yetu ya TSC kutoka CSO mpaka kwa county director. Kwa hivyo kwa ujumla tukijengoa mpaka hizo madarasa yote, hii shule tutakuwa na madarasa 11. Ukilinganisha vile nilipata hali vile ilikuwa, watoto hao walikuwa wanasomea wengine kwa miti huku na wengine unapata wanakaa kwa michanga, na hii kukua, yani ukiangalia it was not learning, it was the conducive, it was not conducive environment for learning. So that is why I had to push.